Hekima ni neema ya kuwa na maamuzi sahihi. Ability to have right judgment, to have good judgment. It's the quality of having good judgments. Tunaharibu biashara kwa sababu ya kuwa na maamuzi mabovu kwenye biashara zetu. Si ni sawa? Ukiona biashara ya mtu yote imekongoroka, alichukua maamuzi mabovu. Mungu amemsaidia, alikuwa ni muuza simu, amepata simu kidogo, imemwingia tamaa, kahamia kwenye dhahabu. Zote wajanja wa kweli wakazifyeka, wakala. Dhahabu ina wenyewe. Wewe ng'ang'ana kwenye simu hapo hapo ulipoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niko natoa tu mfano, si ndio? Pengine kuna kitu Mungu anakuongoza wewe, endelea tu. Lakini nikwambie, kila biashara inaharibiwa na maamuzi mabaya. Kila ndoa imeharibiwa na maamuzi. Ukiona imeharibika, mtu mmoja alichukua maamuzi mabaya. Alikuwa na wrong judgments. Akahukumu isivyo, akaamua isivyo, akaharibu familia. Watu walikuwa wanakaa vizuri, wamekaa vizuri, familia inaendelea vizuri, watu wana raha. Mtu mmoja tu from nowhere akaja na maamuzi ya hovyo. Hataki kusikia, shauriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maamuzi mabaya kwenye biashara, kwenye ndoa, kazini, maamuzi tu ya hovyo hovyo, ya ajabu ajabu, mengine yanasababishwa na kiburi labda na nini. Lakini Bwana amjalie kila mmoja wetu kuenenda kwa hekima katika jina la Yesu. Nasema Bwana akujalie hekima katika jina la Yesu. Hautakuwa na maamuzi ya kijinga kwa jina la Yesu.